Vijiji ambavyo havijatumia fedha ya mfuko wa jimbo kabisa ni kama ifuatavyo. Kwa hiyo kuna Nyamagongo iko hapo, Gabimori 1,250,000, Riagati 1,800,890, Nyanjagi 1,250,000, Nyambori 1,890,000. Kwa hiyo kuna vijiji 11. Lakini jedwali namba 2, mradi ambayo imepelekewa fedha lakini haziwezi kutekeleza mradi. Kuna Nyanjagi 1,200,000 iliyopelekwa Nyanjagi haiwezi kutekeleza mradi. Riagati 1,890,000 haiwezi kutekeleza mradi. Kogaja 1,890,000 haiwezi kutekeleza miradi. Kwa hiyo kuna 4,980,000 vipo kwenye vijiji hivyo haviwezi kutekeleza miradi. Kwa hiyo ukienda kwenye ushauri wa mkaguzi, ushauri wa kwanza amesema tunashauri fedha zipelekwe kwenye miradi ambayo ipo katika hatua ya umaliziaji ili thamani ya fedha ionekane kwa wakati. Mshauri ameuliza tena, tunashauri kamati ya mifuko ya jimbo ijiridhishe na miradi inayoombewa fedha kabla ya kufanya mgawanyo wa fedha. Ushauri wa tatu, miradi ambayo imepelekewa fedha na haiko katika hatua ya umaliziaji, na shauri fedha hizo zibadilishiwe matumizi. Ushauri wa nne wa mwisho, tunashauri kufanyika kwa mafunzo ya mfumo wa NeST kwenye vijiji na kata, kwani watendaji hawajui kutumia mifumo hiyo. Ina maana pengine wengine wameshindwa kuendelea kwa sababu ya mifumo ya NeST, namna kuomba na kupandisha.
Kwa majina anaitwa Zaboni Segere, ni diwani wa kata ya Kisumwa. Kwa namna ninavyotambua, pamoja na kwamba fedha za mfuko wa jimbo wakati fulani huwa tunapata keki ambayo kwa maana ya mgawanyo unakuwa ni mdogo, lakini naamini zile ni fedha ambazo kwa ajili ya mfuko wa jimbo na ni fedha za anazopewa mbunge kwa ajili ya kuchochea shughuli za maendeleo. Kwa hiyo ipo changamoto kwamba fedha hizi mara sehemu zingine wanalalamika kwamba fedha ni ndogo. Hizi fedha zinapokuja huwa zinakuja ni pesa kidogo kwa ajili ya mfuko wa jimbo, lakini mara nyingi fedha hizi wanazigawa kuhakikisha angalau kila kata zinapata ile fedha, na zinapoenda kwenye vijiji, manake fedha hizi zinaingizwa kwenye akaunti za vijiji. Sasa akaunti za vijiji, changamoto kubwa inayokuja, changamoto sio kwamba hazifanyi kazi iliyokusudiwa, kwa sababu maombi yanapokuwa yanafanyika juu ya hizi fedha, fedha hizi huwa zinaombwa kwa malengo ya kitu fulani ambacho ni kidogo. Sasa shida moja inayokuwepo ni kwamba fedha hizi mara nyingi zinakuwa zinachukua muda sana kutumika kwa wakati mwafaka ambao zimetoka, kwa sababu ya mfumo wa NeST ambao mara nyingi sana unawatesa sana watendaji wa vijiji. Ukiangalia halmashauri jiografia ya halmashauri ya wilaya Rorya imekaa scattered sana, kwa maana ya kwamba mtendaji anaweza akatembea kilomita zaidi ya 20 kuja halmashauri. Sasa anapokuja anatumia gharama zake, wakati mwingine wananchi wamemchangia, alafu anarudi anaambiwa mfumo hauko sawa. Kwa ni kitendo ambacho wakati mwingine huwa kinapoteza muda, lakini pia kinawakatisha wananchi tamaa, kwa sababu fedha zinakuwa zimeingia kwenye akaunti, pamoja na kwamba huwa ni kidogo, lakini wanatamani kuona zile fedha zinakuwa zinafanya angalau kazi iliyokusudiwa hata kama ni ndogo, sababu sisi wananchi tunaamini fedha yote ambayo imetolewa, hata iwe kidogo iwe kubwa, tunaamini inapofanya jambo hata kama likiwa ni dogo, lakini tunaamini fedha hii imetekeleza na inakuwa imesukuma gurudumu, kwa maana imesukuma zile shughuli za maendeleo kutoka pale zilipokuwa mwanzo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kimsingi sisi tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia mbunge wetu Jafari Wambura Chege kwa namna ambavyo anatoa hizi fedha za mfuko wa jimbo, lakini pia naamini kwamba fedha zinapokuja zote mbunge anaamua kuzigawa zote kila vijiji hadi kuhakikisha kwamba fedha hizi zinakwenda at least kila kijiji kwa mgawanyo sawa wa kata. Tunachokiomba mfumo wa NeST urekebisho, watendaji wa vijiji wapewe semina juu ya namna ya kutumia mifumo hii. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali, ombi langu kwa halmashauri, watendaji wa vijiji wapewe semina juu ya hii mifumo ili kurahisisha kazi, lakini pia kuangalia pia njia mbadala za kutumia hizi fedha, kwa sababu unakuta muda mwingine ni kidogo.
Naitwa Justin Rugoe Nyosede, ni diwani wa kata Kirogo. Fedha za mfuko wa jimbo milioni 78.5. Huwa namshukuru sana mbunge, zinagawanywa mpaka zinaisha zote na zinaenda kwa wote ambao waliomba fedha hizo. Na nishukuru kwamba katika halmashauri yetu ya Rorya hakuna kata ambayo haijawahi kupokea fedha za mfuko wa jimbo. Changamoto inakuja ni katika namna ya matumizi yake, hasa kwa watu ambao wako ground, kwa maana ya kwenye hizi taasisi ambazo zilipaswa kwamba hizi hela zitumike kwa maana ya mchakato wake. Maana mpango na mfumo wa serikali sasa hivi hizi fedha lazima zipitie mfumo wa NeST. Sasa inakuta kwamba fedha imeingia kijijini, kijiji chenyewe account ni haiko active sana, lakini pia haina mtendaji.
Kwa mpango mzuri wa serikali kuja na watendaji kila kijiji, hii pia imeongeza tena ari nyingine ya ufanisi wa hizi fedha. Fedha ambazo zilitakiwa zifanye kazi kwenye taasisi ya shule imeenda kwenye akaunti ya kijiji, na kijiji hakina uwezo wa kufuatilia, inahamishiwa kwa ajili ya bajeti ile kuhamishiwa shuleni kwenye taasisi shule au taasisi ya afya. Kwa hiyo inakuta kwamba mkuu wa shule anahangaika muda mrefu sana kwa ajili ya kufuatilia zile fedha. Hiyo pia inaondoa ufanisi, kwa maana kwamba halmashauri katika namna ya mchakato wake wanachukua muda mrefu katika kuzifikia ili kuzirelease hizi fedha kwenda kutumika. Kata yangu ya Kirogo nina maeneo kama mawili, Burere pamoja na Radienya, katika shule ya Radienya na shule ya Kingigoro. Hizi fedha zimeshakaa muda mrefu, lakini mchakato wake bado.
Kama mlivyosikia katika majibu ya msingi, RUWASA wamekiri kwamba katika kijiji cha Omuga mpango wako umekamilika wa kuwasogezea maji kutoka Nyasoko na itaanza hivi karibuni. Lakini kubwa zaidi ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa ni daraja la mto Nyathorogo ambayo ilikuwa na bilioni 1.5. Leo TARURA wamejibu kwamba tayari fedha wamepata na tayari wako kwenye mchakato na mkandarasi siku sio nyingi ataingia kutengeneza daraja la mto Nyathorogo ambao ni kilio kikubwa sana. Kwa kwenye hili namshukuru sana Mheshimiwa mbunge alivyopambana, lakini serikali pia ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambao wametupa hizo fedha kwa ajili ya hilo daraja ambalo ilikuwa ni muhimu sana kwetu. Lakini vile vile mtandao wa barabara kwa ujumla kweli ilikuwa mbaya. Tayari wamekiri kwamba watatengeneza ile barabara inayotoka Kumbini kwenda Komaswa pamoja na barabara inayotoka Kumbini kwenda Nyasoro, wataziwekea culvert ili iweze kupitika wakati wote. Asanteni sana.